Bwana, karibu sana kwenye The Front Page TV. Naitwa Mbudu the Boss na leo nimekuletea aina 10 za wanaume wa kujiepusha nao kama unahitaji furaha na amani katika mahusiano yako. Aina ya kwanza ni mwanaume mbinafsi. Huyu ni mwanaume ambaye kila wakati anajifikiria yeye, wakati wote anajali furaha na mahitaji yake binafsi. Hajali furaha yako, mahitaji yako, maumivu wala hisia zako. Yuko tayari kurudi saa 7 za usiku tena bila taarifa, kisa tu timu yake aipendayo inacheza usiku huo. Anaweza kurudi asubuhi akitokea kwenye pati ya rafiki yake. Kwa kifupi, yuko tayari kufanya chochote wakati wowote ili mradi tu furaha yake itimie bila kujali ni kiasi gani anakuumiza wewe. Mwanaume wa pili wa kujiepusha naye ni mpenzi sirini. Huyu ni mwanaume ambaye anakuonyesha mapenzi ya dhati mnapokuwa wawili chumbani. Hapo atakuhug, atakukiss, atakubeba, atakufanyia kila kitu mkiwa sirini. Mnapokuwa nje au na washikaji, anakuwa mbali na wewe na anaficha mapenzi yake kwako. Huyu anahisi labda huenda huna sifa za kuwa naye, hivyo wakati wowote anaweza kukuponyoka akaenda kwa yule mwenye sifa zipendazo. Mwanaume wa tatu wa kumwepuka ni Mr. Makosa. Mr. Makosa yeye ni mwanaume ambaye hutafuta kuona kasoro kwenye kila jambo au kila mtu. Ukifanya jema kwake si habari, ila ukikosea inakuwa habari kuu ya siku hiyo, kesho na kesho kutwa yake. Huyu atakufanya uishi siku zote bila amani, bila kujiamini. Hakufai. Mwanaume wa nne ni player. Huyu ni mwanaume ambaye yuko na wewe ila haachi kutamani wengine. Ni kama mbwa ambaye hata ukimpa nyama gani akala akashiba, bado akitoka atatafuta mifupa. Mwanaume wa tano, Mr. Visingizio. Mr. Visingizio ni mwanaume ambaye hatimizi wajibu wake na hakosi sababu za kujitetea. Mara nyingine hutanguliza kisingizio mapema ili hata asipotimiza ujue alishakwambia. Hawezi kukupeleka shopping just tu kwa sababu alishakwambia kwamba ana ujenzi. Mwanaume wa sita tumuite Mr. Switch kwa sababu ana on na off katika mapenzi. Huyu ni mwanaume ambaye leo anakupenda na yuko tayari kwa chochote, ila kesho akiamka haoneshi hata dalili ya kwamba aliwahi kukupenda siku moja. Sometimes yuko on, sometimes yuko off. Huyu atakupa stress maishani mwako. Mwanaume wa saba nitamuita Mr. Staki Future kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye kwa kila jambo analolifanya inaonyesha anakupenda. Sura yake huwa inabadilika na upendo wake huwa unakatika tu pale ambapo unaleta habari za maisha yenu ya baadaye, maisha yenu ya mbeleni kama watoto, familia na kadhalika. Habari hizo hataki kuzisikia wala kuzijadili. Simple, ni kwa sababu wewe haupo kwenye future yake. Mwanaume wa nane ni mwanaume mbogo. Huyu ni mwanaume mwenye hasira kali, mwanaume ambaye akikasirika hapakaliki wala hapatoshi, hawezi kukupa furaha. Usisubiri mpaka kuharibu sura. Mwanaume wa tisa ni mwanaume mvivu. Huyu ni hatari kwa sababu kesho yake imeshaandikwa kuwa siku ya shida na matatizo. Huyu hata kufaa ndotoni wala maishani. Mwanaume wa 10 ni mwanaume mwongo. Mwanaume mwongo ni mwongo katika kila jambo, hata kama anakudanganya kwa machache, ila mara nyingi usimwamini hata kwenye ukweli. Kosa lako kubwa ambalo utalifanya maishani mwako ni kumwamini katika jambo lolote. Mapenzi ni imani, hivyo huyu hawezi kukufaa. Swali zuri la kujiuliza kama wewe ni mwanaume ni je, wewe ni namba ngapi? Asante sana kwa kutembelea chaneli yetu ya The Front Page. Naamini umefaidika, umenufaika kwa namna moja au nyingine. Usiondoke kabla ya kubonyeza button ya subscribe ili tuendelee kuwa pamoja kwa topic nyingine nyingi kama hizi. Na kama usipo subscribe, basi usiache kurudi tena pindi unapohitaji kujua jambo lolote. Once again, naitwa Mbudu the Boss na hii ni The Front Page.